Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, usikum wa uswi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kusieni nami naihusia nafsi yangu kunako kumcha Mola wetu mlezi, lakini pia vile vile na kumshukuru kwa sisi, mimi na wewe, kukutana tena katika darasa yetu hii ambayo inazungumzia ulimwengu usiojulikana wala usioonekana. Kwa kifupi tunaweza tukauita ulimwengu wa siri. Ni ulimwengu wenye mambo makubwa, ni ulimwengu ambao kwa mwanadamu uwezo wake kwa namna ambavyo ameumbwa na Allah tabaraka wa taala hawezi kudiriki ulimwengu huo mpaka ulimwengu wenyewe au hao wenye huo ulimwengu waamue mwanadamu kuwaona, hasa kwa kupunguza ile kasi yao walionayo waliojaliwa na Allah tabaraka wa taala, ipungue katika gredi ambayo itaendana na macho haya ya kawaida. Na hawezi kufanya hivyo huyo aliyopo katika ulimwengu huo wa siri, isipokuwa ni mpaka avae kiwiliwili ambacho kinaendana na huu ulimwengu tulionao zama zetu au zama zile zilizokwisha kupita, ndipo ambapo unaweza ukamshuhudilia na kumuona. Lakini inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwetu sisi ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, tumfanyeni kweli kuwa ni adui, naye akiwa katika huo ulimwengu wa siri na akiwa ni mtawala kwa kiasi kikubwa. Kadiri ambavyo Allah tabaraka wa taala akituwezesha, tutakuja kumwelezea Ibilisi ni nani katika huo ulimwengu wa siri katika sehemu zinazofuata. Kwa nini Allah tabaraka wa taala muweza asiyewezwa na chochote chenye kuwezeshwa mbinguni na ardhini atuambie hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui, basi mfanyeni kweli kuwa ni adui. Sehemu mbili zilizopita tumeelezea namna ambavyo wanadamu wakishirikiana na mashaitani, kama vile ambavyo imepokelewa kauli kutoka kwa mwanazuoni akijulikana kwa jina la Al-Imamu Al-Azhari akisema ya kwamba asihiru, uchawi, amalu yuqarrabu fiha ila shaitani wa madumuawati minhum, ni amali ambayo mwanadamu peke yake hawezi kufanya amali hiyo, hawezi kufanya tendo hilo isipokuwa mpaka kupata msaada mkubwa kutoka kwa hawa mashaitani. Ile nguvu yao isionekana yenye kasi ya ajabu kuileta katika ulimwengu wa kisihiri, wa kichawi, na ya kwao kuweza kufanikisha, ya kwao kuweza kuwa. Sheitani ni adui kwetu sisi. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, ulimwengu wa siri unahusiana hasa na majini au mashaitani uligundulika kwa wingi na kwa upana wake kwa Nabii Allahi Suleiman alayhi salam, pale ambapo alipopewa ufalme na utukufu wa kuweza kumiliki vitu vingi, miongoni mwa hivyo ni mashaitani pamoja na majini. Tukisema mashaitani pamoja na majini, mnielewe vizuri. Sheitani ni sifa ambayo imetokana au ni sifa anaweza akawa nayo kiumbe katika majini au binadamu. Lakini hapa kuna utaratibu mgumu kabisa, kuna historia ngumu kabisa ambayo inshallah Mungu akipenda sehemu inayofuata tutakuja kuelezea historia hiyo. Je, huyu sheitani ambaye asili yake ni jini, mwanzo akijulikana kwamba Abasijida au Azazil, alipolaaniwa, je, alibaki na maumbile yale yale ya kijini au ile laana ilimuathiri mpaka kuwa na maumbile mengine hata kizazi chake kilipokuja hapo baadaye? Na je, kilibadilika kufata maumbile ya baba yao Ibilisi au alikuwa na maumbile ya kijini au ya kishaitani? Hiyo ni historia ngumu ambayo tutakuja kuielezea hapo baadaye. Kwa shaitani ni sifa. Kwa tunapoelezea kwamba Nabii Allah Suleimani aliweza kumiliki majini wale ambao hawana sifa ya kishaitani wanaomtii Allah tabaraka wa taala, na wale majini au mashaitani, majini waliovaa sifa ya ushaitani, na wao walitawaliwa na Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Na hii kauli au kila inazungumzwa licha ya pete na pawa na nguvu aliyokuwa kajaliwa nayo Nabii Allah Suleimani. Watu wengi hawajaelezea namna ambavyo pete hiyo ilikabidhiwa, kwa namna gani aliiokota, ni ya urithi, aliipataje? Lakini kabla ya kufika kwamba Nabii Allah Suleimani pete hiyo aliipataje, moja ya kauli iliyokuwa thabiti kabisa ni hii hapa, isikilize. Baada ya pawa na nguvu ya Nabii Allah Suleimani kuwa amekabidhiwa, ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumtuma malaika Jibril alayhi salam. Kumbuka tunakwenda na ulimwengu wa siri sehemu ya tatu, lakini leo tunazungumzia ulimwengu wa siri katika maisha ya Nabii Allah Suleiman, hasa kwa mashaitani ambao kwao wamebeba sifa ya ushaitani kutoka katika maumbile yao ya kijini. Kila hii inatueleza ya kwamba lamma nazala Sayyiduna Jibril alayhi salam, pindi aliposhuka muaminiwa huyu wa mbinguni ambaye yeye amesifiwa na Allah tabaraka wa taala, allamahu shadidul quwa, ni mwingi wa nguvu anayemfundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutelemka ilikuwaje? Qala lahum, Jibril alisema, ayuhal jinnu, enyi majini, washayatini, na mashaitani. Hapa ametaja ayuhal jinnu, enyi majini, washayatini, na mashaitani, ajibu li sayyidina Suleiman ibn Daud alayhi salam, muitikieni katika kila jambo Nabii Allah Suleiman alayhi salam, mtoto wa Daudi, katika kila jambo atakalokuitieni. Baada ya kauli hiyo kutoka kwa Sayyiduna Jibril alayhi salam, fakharaju min alkuhufi, basi walitoka wale majini, walitoka wale mashaitani katika mapango makubwa makubwa. Wa fil audiyati, na wakatoka katika majangwa na sehemu mbalimbali ambazo walikuwa wakiishi. Wa tahta al-ardhi, lakini pia wakatoka chini ya ardhi. Walitoka sehemu hizo. Kwa nini jini atoke katika pango? Kwa nini jini atoke chini ya ardhi? Kwa nini jini atoke katika sehemu ambazo haziwezekaniki kwa mwanadamu na kwa fikra ya kawaida kuona kwamba kuna kiumbe kinaweza kukaa maeneo hayo? Hii ni kauli ya wanazuoni wanaeleza pale alipoumbwa jini wa kwanza akijulikana kwa jina la Sumaya. Alivyoumbwa Sumaya, na huyo ndo jini wa kwanza, kwa sababu jini wa kwanza kuumba ni Sumaya, ambaye alieneza kizazi chake kwa kutaga na kutotoa mayai kama ambavyo utaratibu wa majini wanavyoweza kupatikana. Jini hazai, jini anatotoa na kutaga mayai. Sumaya alitawala kwa muda mrefu sana. Baadaye utawala ulikuja baadaye kuondoka katika ulimwengu huu, akaja akatawala jini alijulikana kwa jina la Shamail ibn Ras min aljinni. Baada ya hapo ndo fitna na umwagaji wa damu ulipoanzia hapo mpaka ulipofikia utawala wa majini watano kuitawala dunia kama wafalme, na Ibilisi Layin au Azazil kipindi hicho naye alikuwa ni mmojawapo, na hapo ndo kisa rasmi kinapoanza cha huyu sheitani Layin. Lakini huyu Sumaya aliomba nini? Sumaya baada ya kuumbwa na Allah tabaraka wa taala alipewa fursa ya kuomba yale anayoyatamani. Sumaya aliomba, atamanna annara wala nura, ya Rabbi, natamani mimi niwaone au nivione viumbe vitakavyoumbwa baada yangu mimi, lakini wao wasinione. Hili alikubaliwa kwa sharti, na ili kujua kwamba lilikuwa ni sharti kwamba wale watakaopewa elimu na Allah tabaraka wa taala watamuona. Kwa usione ajabu mtu akasema ana utaratibu wa kuonana na jini au kuna utaratibu wa kumuona jini. Ni elimu hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala amewajalia baadhi ya viumbe. Kwa majini wanaonekana, Nabii Allah Suleimani aliwaona, lakini aliyekuwa nao kipindi hicho waliwaona, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia naye aliwaona pamoja na Abdallah ibn Mas'ud katika ile safari yake kabla ya safari ya Isra wal Miraj. Ikhwani, Sumaya alikubaliwa hilo, lakini jambo la pili akasema, atamanna anna ghiba tahta thara, ya Rabbi, natamani niweze kupenya chini katika china la ardhi, natamani nizame sehemu ambayo kiumbe kingine akitoweza kupita au kupenya sehemu hiyo. Nayo alikubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Ndio maana tunasema kwamba walitoka minal kuhufi wa fil audiyati wa tahta al-ardhi, walitoka wawaqafu amamahum, na wote wakajikuta wamesimama mbele ya Nabii Allah Suleimani alayhi salam, mundhirini, hali ya kuwa wakitazama, mundhirina amrahu, huku wakisubilia amri, wakisubilia na kutazama amri ya Nabii Allah Suleiman, ta'an wa karha, hali ya kuwa wanapenda au hawapendi. Katika watu ambao katika mashaitani waliohudhuria kipindi hicho ni shaitani huyu katika ulimwengu huu wa siri usiojulikana. Shaitani huyu anajulikana kwa jina la Baalun. Sikiliza sifa zake, sikiliza nguvu zake na pata faida. Wachawi, washirikina hawa, watu wabaya hawa, je, wanamtumia vipi shaitani huyu katika kufanikisha mambo yao? Na wewe unafanya nini ili kujinusuru na vitimbi vya shaitani huyu? Shaitani huyu katika wale waliohudhuria kwa Nabii Allah Suleiman alayhi salam anajulikana kwa jina la Baalun. Wa min hadhihi aljinni, na katika hao majini, ahada ismuhu Baalun, katika hao majini waliohudhuria mmoja wao alijulikana kwa jina la Baalun. Kana Baalun qaidu juyushi shayatin. Baalun alikuwa ni miongoni mwa majeshi ya mashaitani kwa Nabii Allah Suleiman alayhi salam, kwa sababu Nabii Allah Suleiman alayhi salam baada ya kuwakusanya na tayari wako chini ya kutii amri yake, Alichokifanya Nabii Allah Suleimani, aliteua kwa majini wale wenye uwezo kuliko wengine, wale wenye sifa kuliko wengine, hao waliwatawala majini wenzao. Na katika mashaitani wale wenye nguvu kuliko wengine, wale wenye vipawa na wenye vipaji kuliko wengine, na wao pia vile vile waliwatawala majini mashaitani wenzao, yani majini wenye sifa ya ushaitani, ili waweze kuendana kutokana na tabia zao. Majini wana vipaji vyao, majini wana namna nyingi ambazo Allah tabaraka wa taala amewajalia, kama vile ambavyo unavyoona kwa binadamu wamejaliwa vipawa na vipaji tofauti tofauti. Kwa hiyo sheitani ajulikanaye kwa jina la Ba'lun, yeye aliwekwa kuwa ni kiongozi anayeongoza jeshi la mashaitani. Ni mahara gani ambapo aliwekwa na Nabii Allah Suleimani alayhi salam ili kuweza kuwaongoza mashaitani wengine? Li Sayyidina Suleiman wa yusamma aidan shaitanul maliki, lakini huyu anaitwa kwa jina jingine, achana na jina la Ba'lun, anajulikana kwa jina la Maliki, ndio jina lake la pili. Wa huwa kana maliku Sijjin, na yeye jina hili la Malik au Maliku lilikuja baada ya Nabii Allah Suleimani kumtawaza maalum au kumpa cheo maalum kwa ajili ya kusimamia magereza ya Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Wa huwa kana maliku Sijjin li Sayyidina Suleiman alayhi salam, yeye alikuwa anasimamia magereza ya Nabii Allah Suleiman. Yasjunu fihi, na alikuwa akiwafunga katika gereza hilo au katika magereza hayo. Kulla shayatinu yasi amrahu, kwa kila sheitani aliyekuwa akiasi amri ya Nabii Allah Suleimani alayhi salam. Wakana yaqulu, na alikuwa akisema huyu Ba'lun au Maliki, annahu yastati'u, kwamba yeye ana uwezo mkubwa. Miongoni mwa uwezo aliokuwa nao ni kwamba ayajalaka, ni kukujalia wewe mwanadamu, ambaye utakuwa unamhitajia, ambaye utakuwa unahitaji uwepo wake katika maisha yake, ni kukupoteza, yani katika kitu ambacho ana uwezo nacho ni kukufanya wewe usionekane katika macho ya kawaida ya watu wanaokutazama. Yani kama unahitaji watu wasikuone, kuna namna ambavyo unaweza kumtumia sheitani huyu anayoitwa Ba'lun, na akaja kwa utaratibu unaoutaka au masharti ambayo utakaoyafuata yanayomhusu yeye sheitani huyu Ba'lun. Yale masharti ukiyatekeleza, yeye anaweza akakupoteza juu ya macho ya watu wanaokutazama. Na katika kipengele hiki sasa ndicho ambacho mara nyingi wachawi wanapenda kukitumia pale ambapo wanapotaka kufanya mambo yao, mambo ya kufuru, mambo ya shirki, mambo ambayo ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Basi wakiyafanya hayo ndio wanapelekea wao kutokuonekana katika macho ya kawaida ya binadamu na kuweza kufanya mambo yao. Na hichi kisa miongoni mwa kisa ambacho nimesha kukitoa hapo nyuma ni kisa cha huyu mzee ambaye nilikutana naye na kunipa nini maana ya sihiri, nini maana ya uchawi, baada ya kutualika chakula, na baadaye kila ukimsogelea unajisikia mwili unajizoa, mwili unachemka, unajisikia jasho jembamba linakutoka. Na baada ya hapo kumuhoji juu ya yeye ni nani, alivyotueleza yeye hasa kazi yake kubwa katika kijiji kile, anaonekana kana kwamba ni mganga, ni mtu anayetibu watu, lakini kilichofichikana katika nyuma ya pazia yake, yeye ni mchawi. Tulipokaa, nafikiri darasa zangu za nyuma hapo nimetoa, miongoni mwa elimu aliyotupa ni namna ambavyo wao wanaweza kutumia baadhi ya vitu ili jambo lao la kutokuonekana na kuingia katika ulimwengu wa kasi, ulimwengu ambao sio wa kawaida, ulimwengu ambao wewe mwanadamu huwezi kushuhudilia, ni kutokana na sheitani huyu, miongoni mwa mashaitani ambao yeye alinitajia kwa lugha nyingine ambayo sio ya Kiarabu, kwa lugha ambayo ni ya huko alikonako. Sihitaji lugha yake ili watu kwa ajili ya kumsitiri, na kwa sababu ameshatangulia mbele ya haki, ameshatangulia mbele ya Allah tabaraka wa taala baada ya mwezi mmoja kupata sifa hizo au siri hiyo aliyokuwa kaificha baada ya kuiweka wazi. Ikhwani wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, bwana huyu alieleza namna uchawi ulivyo. Usimuone mchawi hatoki kwenye uchawi. Usimuone mchawi mchana masikini, lakini kumbe anaweza kawa na nafasi kubwa sana usiku. Kama vile ambavyo wewe maisha yako mchana ni magumu, lakini starehe yako ni pale unapokwenda kulala. Unajikuta unasahau maisha magumu ya kilimwengu, unajikuta umelala, unapumzika na kuota ndoto nzuri, huenda umeshakuwa tajiri mmoja mkubwa mno. Basi wao mchana ndio dhiki yao, Lakini ukifika usiku ni ulimwengu mkubwa, ni ulimwengu mwingine, ni maisha mengine, ni maisha ambayo kadri ambavyo wanavyotoa watoto wao masea na kuwatoa watoto wao kafara na kufanya mambo mazito mazito katika hali ya kawaida ambayo kwako wewe mwanadamu yanaweza kukuogofya na kukushangaza. Yeye kwake ilikuwa ndio furaha yake kwa sababu ya namna ya vyeo anavyopata. Kama vile wanadamu wapo ambao wanatoa kafara wenzao ili mradi wapate vyeo, wanatoa kafara za kuchinja na vitu mfano hivyo ili mradi wafike mahala wanapopahitaji. Basi na huyu mzee alinipa historia hiyo ya kwamba wanapofanya hayo basi wanakuwa katika ulimwengu mwingine. Naye katika kutoa watoto wake watatu hao bila ya huruma, bila ya woga, bila kujua kwamba ipo siku atasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, alizidi kupanda vyeo mpaka akawa mtu mkubwa kabisa. Na moja kati ya mada ambayo ilimvutia kwa mara ya kwanza baada ya kuizungumza katika muhadhara tuliofanya hapo mahala katika ardhi ya Mahembe, hatua kidogo kwenda katika ardhi ya Chakabwimba, yani katikati hapo tulifanya muhadhara maeneo ya Kigoma. Nilizungumzia juu ya malezi ya wazazi kwa watoto, jinsi gani ambavyo baba anavyopata tabu juu ya watoto wake. Nikamwelezea mzee mmoja aliyekuwa anataka kufa. Yule mzee aliwakusanya watoto wake kisha akaeleza kwamba anauliza maswali, ya abunai ala ta'lamuna ana uhibbukum, ya abunai ala ta'lamuna ana allamtukum, ya abunai ala ta'lamuna ana rabbaitukum, man alladhi bana albuyut wa man alladhi ishtara sayarat, hal fikum an yamudda ilayya walau bisaa hatta yazida Allah li fi umri. Mada hii nilichambua kwa kila hatua. Ya abunai ala ta'lamuna ana uhibbukum, enyi wanangu hamjui kwamba nyinyi mimi ninakupendeni sana. Na huyu mzee alikuwa anataka kufa, ndio maana aliwakusanya watoto wake kisha akawa anauliza mambo haya. Sasa nilieleza namna ambavyo mzazi anavyompenda mtoto na malezi ya mtoto baadaye, baada ya kupendwa sana na baba yake, malezi yanakuwaje mtoto kurejesha wema kwa baba yake. Je, Mungu akikuzia watoto wako uliowalea vizuri, hapo baadaye watakuwa na msaada kiasi gani kwako? Lakini baadaye nikaja nikaeleza namna ambavyo wazazi wanavyowalea watoto wao kwa dhiki. Lakini nikaja nikaeleza watoto wao wanavyosomeshwa kwa dhiki. Mtu anahangaika, anafanya kazi kubwa, anahangaika, hata unaonitazama huenda unahangaika sana namna ambavyo unavyowalea watoto wako mpaka kuwakuza. Wengine wanafika vyuo, wengine wanakuwa wanapata kazi zao. Umetumia dhiki, umejinyima mengi sana, mpaka leo unabaki na maisha hayo hayo kwa sababu ya kiasi kikubwa cha fedha unachokipata kukitoa kwa ajili ya watoto wako. Lakini nikaelezea kwamba mani alladhi ishtara sayarat, ni nani ambaye amenunua kipando ambacho leo watoto mnatumia kurahisisha shughuli zenu. Waman alladhi bana albuyut, na nani ambaye amejenga nyumba nzuri hii ambayo mnaishi. Hal fikum ayamuda ilayya walau bisa hatta yazida Allah li fi umri. Kisha mzee yule akawauliza watoto wake, kwa wema nilokufanyieni, je, ni nani kati yenu ambaye anaweza akaniazima lisali moja? Akanyanyua mikono kwa Mola wake akasema, ya Rabbi, katika umri wangu uliobakia, kama imebakia mwaka mmoja, labda na siku 100, labda na masaa labda 20, basi hayo masaa yapunguze yabaki 19, ili sali moja pumzi zangu awe nazo baba yangu kwa ajili ya kuongezewa umri. Watoto walinyamaza kimya, na mwisho wa siku mzee yule akafariki. Akajikuta imani imemjaa, akakumbuka anawatoa watoto wake wanateseka katika ardhi hii, hali ya kuwa yeye anawatazama na hana huruma kwa namna yote, na ilikuwa kama irhamu tu Allah tabaraka wa taala kumjaza imani na ili kumsaidia yule mtoto wa mwisho ambao sasa alikuwa na kawaida anakaribia kutolewa kuwa sea au anakaribia kutolewa katika ulimwengu wa siri ambao haujulikani, ili akatumikishwe huko, ili akafanywe vitu vya ajabu ambavyo mimi na wewe tukielezeana hapa kila mmoja anaweza akapata hofu na kuogofya juu ya ulimwengu huo wa siri. Mzee huyu alinifafanulia mambo mengi sana juu ya ulimwengu wa ajabu na namna ambavyo wao wanapata nguvu na kuwa ya kutokuonekana kwa hawa mashaitani. Vitu gani wanavyovitumia ili huyu shaitani ajulikane kwa jina la Baalun au Malikin, kama anavyojisifu yeye mwenyewe kwamba ana uwezo wa kukufanya usionekane kwa macho ya kawaida ya binadamu. Ni vipi na vipi? Inshallah usikose sehemu ya pili ya darasa letu, na inshallah ukitaka kujinusuru kwa namna yoyote juu ya sheitani huyu anayetumiwa kwa wachawi na sheitani mwenyewe juu ya vitimbi vyake, inshallah kuna namba za simu zinapita hapo 220 ukiwepo katika ardhi ya Tanzania unaweza ukapiga moja kwa moja, Lakini 771 unaweza ukatumia WhatsApp kama uko kokote katika huu ulimwengu. Baada ya hapo tutapokea simu yako na inshallah tutakupa maelekezo namna gani unaweza ukajinusuru juu ya ulimwengu wa siri, ulimwengu ambao jitihada za kujinusuru nao ulimwengu huo ni ndogo sana kuliko ukubwa na vitisho vya ulimwengu huo. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, ukitoka kuna dua, ukipanda juu ya kipando kuna dua, ukirejea kuna dua, ukiona kula kuna dua, ukivaa nguo kuna dua, ukiingia chooni kuna dua, ukitoka kuna dua, ukilala kuna dua. Lakini je, jiulize hapo ulipo, unayafanya hayo? Bas, tujihadhari na ulimwengu usiojulikana na tusikose sehemu inayofuata. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Khalifa Makarama TV. Lakini pia vile vile usisahau kushare na kucomment katika yale yaliyo ya kheri. Lakini pia vile vile usisahau kunifollow katika akaunti yangu ya TikTok kwa sababu nami nitakufollow pia. Lakini 771 ndio namba ya WhatsApp ambayo tunaweza tukawasiliana. 220 kama upo katika ardhi ya Tanzania unaweza ukapiga moja kwa moja. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.